Tupo katika heka heka za pambano la watani wa jadi. Timzo Kaliugira, upo mtaani, kukoje huko mtaani? Kumeamkaje? Sisi huku tuko vizuri, mtaani kukoje?
Filipo Cyprian ukiwa na crew yako kama kawaida, leo ni siku ya mwanamke duniani. Hakika ndio maana unaona na jina hapa sina kutamba, kwa sababu leo ni siku yangu. Filipo, usione wivu, unawashukuru wazai kwa kuzaliwa siku ya mwanamke. Tukiwa katika swala la kurasa za magazeti leo, watani wa jadi wakirudiana kwa raundi ya pili ya msimu 2019 2020. Tumetembelea katika vijiwe mbalimbali. Wewe ambaye ulikuwa ukitazama runinga yako umeona jana nilifanikiwa kutembelea kwenye newsroom, kwa maana ya kwenye vyumba vya habari kuangalia wahariri jinsi ambavyo wanafanya kazi zao. Na tumeona mambo mbalimbali, magazeti ya Mwanaspoti, Champion, Dimba. Kwa hiyo baada ya kumaliza production zao wakawaletea watu wao leo huku wameshawalisha. Na yale magazeti sasa yako mtaani. Hapa nipo Kigogo Ruhanga, tupate kuzungumza. Nafikiri unaweza ukaona vibe la nyomi ya watu wamefika hapa kununua magazeti. Na hapa unaambiwa hivi, ungekuja ile saa 1 ama saa 2 palikuwa patoshi, lakini wengi wao kwa kutambua mchezo wa leo unaambiwa watu saa nyingi wameshaondoka zao taifa. Lakini si mbaya Filipo, sasa ndo fursa ya kuja kuzungumza na jamani, salama? Mambo yanaenda? Pressure inapanda inashuka. Simba wapo? Hebu nyosha mkono tuone. Simba mpo? Haya bwana. Yanga? Yanga wapo? Bas. Filipo bwana. Haya ndio magazeti, kadi muda unavyozidi kwenda magazeti ndivyo alivyokuwa yakiisha. Hapa sioni tena gazeti la Champion, unaambiwa alishaondoka tangu mapema, limeshaisha. Lakini kulikuwa kuna gazeti la Mwanaspoti tulivyofika hapa nalo limeshaisha. Ndio maana unaweza ukaona maeneo hayo yote yako wazi. Tulikuwa na gazeti la Dimba, hakika nalo halipo tena. Hongereni sana wahariri wa Dimba, wahariri wa Mwanaspoti, Champion, kwa maana mmefanya kazi nzuri mliokuwa mkiniahidi jana. Hakika unaweza ukaona kwamba ubao uko wazi, hamna magazeti. Kama vipi huko wakina Salehe, wakina Chika waini sasa, wakina Mombuli, leteni magazeti mengine, muda bado upo na wana unaona bado wanataka kununua magazeti. Jamani, magazeti ya leo mmeyaonaje? Mzee wangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kasim Wawila, ni mkazi wa hapa Mburahati.
Ndio.
Nimekuja hapa Ruhanga, ndio kijiji changu cha kununua magazeti. Kwa nimekuta limeisha Champion na Mwana Sports yote yamekwisha.
Gazeti lako umelikuta? Wewe ulikuwa unataka gazeti Champion. Lakini umeonaje? Au umeshapata tetesi magazeti walau yaliyopo kuelekea kwenye huu mtanange?
Kwa sababu asubuhi ninapoamka saa 12:30 lazima niweke East Africa Radio nasikiza uchambuzi wa magazeti. Nikitoka pale nakuja najua nakwenda kuchukua Champion au Mwana Sports. Na Mwana Sports sasa hivi limeshushwa bei kipindi hiki cha Pasaka, mambo murua kabisa.
Haya bwana, hata tuliambiwa jana na mhariri kwamba magazeti yaliwahi kushushwa. Bwana vipi?
Fresh mambo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamza.
Hamza, naona uko kwenye uzi nini?
Yes, inapendeza sana.
Hongera. Angalia isije ikakubana hii baadaye.
Hiyo ni bani.
Oh.
Leo tunapiga hizi.
Gazeti lako umefanikiwa kupata?
Mwana Sport.
Umelipata?
Nilipata.
Kilichoandikwa ndani?
Kilichoandika masuala ya Simba na Yanga kwamba dabi ya Kariakoo, na kweli gazeti limependeza na limevutia.
Alikuwa na limevutia kwa sababu wamekupendelea sana wewe Simba, si ndio?
Na alikuwa na ubaguzi sehemu zote. Hiyo kuna ubaguzi.
Hapo sawa. Hebu tuambie umeonaje?
Dabi ya leo itakuwa nzuri na itakuwa tamu sana kwa sababu kwanza rais wa FIFA yupo hapo. Bwana, naona leo rais wa CAF yes, atakuwepo hapo.
Rais wa CAF Ahmad.
Najua mpira leo utachezwa mpira wa kutulia, sio ule walafu wala nini. Na kama watu na ameshisha watu waende pale kwa wingi. Yanga leo tunampiga hizi mbili bila majibu. Achana ile mechi ilipita na Aziza zirudi. Kama Azam tulivyomchezea, sawa, na tunacheza kama vile tulikuwa tunacheza kama vile nani mazoezi hivi. Maana tunakaa na mpira tunamsubiri mtu aje, alafu tunagonga leo ndio zitarudi tena.
Haya bwana. Nani anauza magazeti hapa? Muuzaji magazeti. Bwana Filipo huyu ndo mwamba mwenyewe wa magazeti. Piga kelele. Haya bwana Filipo, hilo ndio vibe la Simba na Yanga. Yaani watu kila mtu ana furaha. Bwana, hebu tuambie magazeti leo yalikuwaje? Ulikuwa na magazeti mangapi ya Mwanaspoti, Champion, kuna soka, yale ya kimichezo ulikuwa na magazeti mangapi?
Sababu sijui vipi babu. Yalikuwa magazeti yote na magazeti yote yameandika Yaani kwa haijapendelea, au sio? Msimbazi ndo wa kwanza.
Magazeti kwa mauzo ya jana jinsi yalivyokuwa, ukiangalia na leo vipi, umefanikiwa? Mauzo yameenda haraka sana kuliko jana au kawaida?
Ya leo yameenda nani, yani sawia. Nilivyotegemea na leo ni kwa sababu ni dabi ya Yanga na Simba yamehamisha kwa.
Yamewahi kuisha.
Yamewahi kuisha.
Ni gazeti gani ambao leo wewe ulivyokuwa unaona lilikuwa na mvuto sana kwa wanunuaji?
Hapo Sport Extra. Sport Extra.
Sport la Saleh Ali. Haya bwana, huyu anatokea kwenye Global kwa maana ya kwamba Sports Extra ni zao la Global kwa maana ya wengine Champion, tunasema leo Champion alipo na badala yake gazeti hilo linakuwa na Sport Extra. Gazeti lingine lililofuatia Mwana Sport.
Mwana Sport.
Hongera sana Mombuli, lakini na bosi wangu nimemsahau ambaye jana nimezungumza naye, nafikiri umemuona hapo jana, ambaye ndio mhariri wa hilo gazeti. Tulizungumza naye na alituonyesha mengi ambayo yalifanyika. Na lingine
Dimba kidogo.
Dimba leo bingwa anapumzika, na unajua hata mimi mwenyewe ni zao la pale Dimba. Kabla sijaja kwenye hiki chombo unachokiona Filipo, nilikuwa hapo Dimba. Kwa hiyo wengi msiojua wakina Chika, hongera sana. Magazeti hayo yote yameisha.
Yameisha.
Jamani, hebu tuangalie kutokana na magazeti jinsi yalivyoandikwa, wale ambao umewahi kuyaona. Unadhani Mwamba, utatuambia wewe unaitwa nani? Unadhani magazeti yalivyokwenda yametendewa haki kwenye mechi ya leo Simba na Yanga? Nakushikia.
Kwa jina naitwa Frank Patrick Mikola, ni mkazi wa Kigogo Ruanga hapa. Kwa bahati mbaya nimechelewa magazeti, wakati nafika magazeti yalisha. Nimekuta gazeti moja tu ambalo la Dimba.
Nani hapa ambaye aliwahi wakati magazeti hapo? Nani aliwahi? Ulikuwepo? Njoo Mwamba. Hebu niambie kuelekea kwenye mechi ya Simba na Yanga, wewe magazeti ya leo umeona yametendewa haki au yalikuwa kuna mwingine kaegemea sana Yanga, mwingine Simba?
Mimi naona gazeti ambayo liliegemea upande wa Yanga ni gazeti la nani, Sport Extra.
Sport Extra.
Sport Extra kwa sababu lote yani ni rangi za kijani.
Limechafuka rangi ya
Rangi za kijani na njano.
wewe timu gani?
Mimi Simba Sports.
Haya bwana, huyo Simba Sports. Kwa hiyo usije ukashangaa pengine yeye hakuvutia. Umesikia hiyo? Saleh na wamba wako pale newsroom pale wakina Martha kaa chonjo sana. Mwamba vipi? Mbona kama unasikitika?
Hamna sikitiko.
Mwamba kawai Dimba. Chika, gazeti lako mwariri liko hapa. Vipi? Una majonzi?
Hakuna majonzi.
Mbona kama sura imenuna?
Hamna.
Hamna, uko sawa? Majina yako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Fahim Ndumbula.
Gazeti lako, hebu shika hili gazeti. Umelionaje? Limetendewa haki?
Nimetendewa haki.
Unaonaje? Ede anasema hukumu imetimia. Anasema Simba, tuonyeshe. Hukumu imetimia. Simba wapo juu, Yanga mikakati. Morrison Luis wafunga mitaa Dar es Salaam. Haya sasa. Unaonaje ile gazeti na kilichoandikwa ukiangalia na mtanange wa leo?
Hizi ni mbwembwe tu za magazeti ili wauza magazeti waweze kuuza, lakini mimi nafikiri mchezo utakuwa mzuri na mimi najiamini na timu yangu na kikosi changu kiko fresh.
Timu yako timu gani?
Yanga Africa.
Yanga. Kumbe ndio maana umevaa rangi yenye uyanga uyanga. Nikafikiri maana sio sehemu iliyoandikwa Yanga, akisema sikujaji kwa rangi.
Hamna shida. Hamna miti Yanga.
Mbona kama unataka kulia?
Hamna.
Uko sawa?
Fresh.
Mchezo unauonaje leo?
Mchezo mimi naamini kabisa kwamba mimi nitaweza kufunga Simba goli mbili bila.
Bwana, nani mtu wa Yanga hapa? Uko wewe? Hebu niambie timu yako unaionaje? Mara ya mwisho ukiangalia na magazeti leo jinsi yalivyoandikwa, unaonaje mchezo wa leo? Mara ya mwisho ulitoka nao sare na ukiwa na kikosi kama kile. Haya magazeti unaona yalivyoandika yamekutia morali ya kwamba uende uwanjani?
Kabisa kabisa, mapema tu ndio maana asubuhi nimepiga uzi wangu wa kijani na njano, asubuhi tu tunaondoka uwanjani. Zile sare zote zilizopatikana huko kote, leo ndo tunaoa, tunavaa sare safi.
Bwana Uswana, bwana tuachane nayo mambo ya kuoa. Bwana, nani Simba? Simba mwanangu njoo. Njoo. Njoo mwanangu mwenyewe, njoo. Filipo, kama unavyoona huyu ni Simba. Unaionaje jezi yako? Unatoka nayo salama au baadaye inaweza ikabana? Ndani umevaa singlet.
Sijavaa singlet.
Angalia sasa, vipi mambo?
Leo anakufa.
Anakufa. Ngapi? Au wewe unajua atashinda?
Leo anakufa kimoja. Moja.
Moja.
Kanda.
Kwenye magazeti ya leo ulivyoyaangalia, ulifanikiwa kuyaona au hujayaona?
Sijaona, ndo nafika sasa hivi.
Ndio unafika. Ukiangalia basi tuangalie kuna hili la Dimba bado lipo, lakini kuna hili hapa la soka. Wewe unayaonaje magazeti kwenye vichwa vya habari vilivyoandika? Vinakushawishi kuwa na kiburi kwenye mchezo wako?
Vinanishawishi.
Kama hii hukumu imetimia inanishawishi.
Iko fresh eh? Unaona hukumu imetimia. Unaenda kumhukumu nani?
Yanga.
Yanga. Bwana, Yanga wanasema mnaenda kuhukumiwa, ni kweli? Njoo bana bwana.
Si bwana, kwa jina naitwa Simon Levin Kasubiri. Sawa, sisi wao wanasema wanatufunga. Ila mimi binafsi siwezi amini kwa sababu washatufunga na tukachomoa. Ila kwa sasa hivi niseme tu mbili zinawatosha, sio nyingi. Yaani hawa mbili tu zinatosha. Kwa sababu ukija kuangalia kikosi changu mimi, ingawa nakichukulia poa, ila mimi mwenyewe nakiamini. Kwanza nikianza na makipa wote wa uhakika. Beki ninazo. Sasa utanisumbua nini mimi? Si hatuwezi kuongea mengi, waache ongee, tutakutana kwenye pichi pale. Kwa sababu tunachotaka tuonyeshe uwezo.
Haya, naona ili gazeti lenyewe nasema ni Yanga na Simba. Kwa kweli mimi kwangu naona kwamba magazeti Filipo, kama ambavyo unaweza ukaona, habari ya mjini kwa hivi sasa hili halina ubishi. Mambo ya soka ni ya soka, lakini kwa hivi sasa habari ya Yanga ni Morrison, na kama unavyoona kuna Luis, wenyewe wanamuita mtoto wa Kimakonde. Hakika leo Filipo, ni jambo la kusubiri na kuona. Konde?
Konde Boy anaitwa.
Afu mwenyewe anamfanana.
Ndio mwenyewe Konde Boy, mtu hatari. Mtu hatari huyo.
Mtu hatari.
Mtu hatari sana.
Kivipi?
Luis Miquissone. Si anajua. Unaona ndio mtoto anasambaza sambusa kama zote. Ah, jamaa jipange leo. Wanakufa za kutosha. Yaani haraka haraka kama tano hivi yani. Naziona.
Yanga hivi historia inaweza ikajirudia kweli ya kipindi kile? Yanga mko wapi? Yanga vipi?
Ata safi dada, niambie. Kwanza tunamshukuru Mungu, huu mchezo wa leo ni mchezo mzuri sana. So kuna ugeni mkubwa wa Afrika, rais wa CAF anakuja. Kwa hiyo naamini kabisa hakuna kitu chochote kitakachoenda kufanyika tofauti na sheria 17.
Kwa maana ya waamuzi una uhakika nao leo watachezesha fair play ili bosi wao Rais Ahmad Ahmad aweze kuwaona.
Ya, na tukienda kwenye ulingano wa vikosi, mimi ni Yanga pia, ila kwenye utafsiri, kwenye kuangalia vikosi wenzetu Simba wako vizuri zaidi.
Yanga wewe. Bana ndugu mtangazaji, mimi ndo naitwa mzee wa Yanga, napatikana hapa Kigogo Luanga. Yaani leo tuna 100% kwa sababu hata hizi fitina za rais kuja Tanzania tumefanya sisi. Bila makando makando mnyama anakufa mapema kabisa. Haina kupepesa macho.
Kwa ukiangalia magazeti leo yalivyoenda, yametendea haki mchezo wa leo?
Magazeti wametendea haki. Magazeti wako sahihi kabisa.
Na ukiangalia magazeti ya leo yanakushawishi zile vichwa vya habari kwenda uwanjani mapema.
Yaani mimi naenda uwanjani kwa sababu tumeandaa burudani kwa Tanzania leo. Na haijawahi kutokea Tanzania. Yanga Afrika kama mpo, nendeni uwanjani. Leo tunataka tupige goli mbili tuoneshe burudani. Hatutaki kuwapiga goli.